Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Hamisa Mobetto, na watu wengi wameipenda caption ya kwake Hamisa Mobetto ambayo akaweza kuiandika, ambapo Hamisa anasema ukiishi kwenye jamii yenye watu wenye husida, ukiishi kwenye jamii yenye watu wana roho mbaya, ukiishi kwenye jamii ya watu wenye wivu na choyo, basi lia hadharani, furahi sirini. Lia hadharani, furahi sirini. So hapa maana yake anamaanisha watu wenye roho mbaya siku zote wanapenda kuona wenzao pia wakiwa na matatizo. Watu wenye roho mbaya siku zote wanapenda kuona watu wakiwa wanateseka na maisha. Watu wenye chuki hawapendi kuona wenzao wakifanikiwa. Watu wanapenda kuona wenzao wanahangaika. Kwa hivyo ukiishi kwenye jamii ya watu kama hiyo, basi lia hadharani na furahi sirini. So huyo hapa akaja akasema, asante bi mzuri, maneno ya maana sana hayo, hakika umenifunza kitu leo. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba muhimu kujipa umuhimu mwenyewe, alafu wengine wafate baadaye. Kwamba bwana, cha muhimu ni kujithamini kwanza mwenyewe, alafu wengine watafata baadaye. Huyo akaja akasema kwamba Dubai mnaenda lini? Maana Aziz Ki yupo tayari. Huyo akaja akasema kwamba mke wangu Hamisa Mobetto. Huyo akaja akasema kwamba ulienda hadi Yanga Days ndivyo? Huyo akaja akasema pia kwamba bora umesema Queen. Huyo akaja akasema kwamba kweli kabisa uyaongeayo Hamisa. Kwa sababu kwamba mama wa kambo, kwa sababu kwamba muwe mnatoa credit kwa wanao wafundisha haya. Sio unaiba tu caption then unapita mbele. Naona bwana. So huyu hapa anasema maneno kama hayo ambayo Hamisa akaweza kuyaandika hapo. Manake kuna mtu aliyaandika. So huyu hapa anasema muwe mnatoa credit kwa watu ambao mnakuwa mnatoa kwa hayo maneno, sio mnakopi tu mnaandika kisha mnapita mbele. Huyu akaja akasema kwamba umenena dada, umenena sana dada yake. Maana hasidi hapendi kukuona unafurahia. Akasema kwamba bora dunia haiongeki, kwamba bora dunia haiongeki. Kwa hapa Aziz Ki angeweza kuhonga dunia nzima na vyote vilivyomo. Huyu akaja akasema kwamba that is how I live my life. Tanzania never wish, kwamba Tanzanian never wish good for their fellow. Anasema it always you are down for that they are praying for and enjoy to witness. Yakaja akasema pia kwamba Aziz Ki woye. Yakaja akasema ni kweli kabisa mama ulisemalo. Yakaja akasema naona leo hujavaa kijola. Yakaja akasema kwamba kabisa maihani. Yakaja akasema kwamba Allah kulinde kwa kila hasadi inshallah. Yakasema kwamba umependeza sana Hamisa. Kwa sababu kwamba hapana furahi hadharani lia sirini, ili wajue mganga wao ni tapeli. So huyu hapa anasema kwamba hapana, nitakiwa ufurahi hadharani ulie sirini, ili wajue kuwa mganga wao ni tapeli. Sio kwamba ukifurahi hadharani ndio utaongeza maadui. Akaja akasema kwamba hata ningelikuwa mimi ndio Aziz Ki, nisingeenda popote, ningebaki hapa hapa Tanzania. Akaja akasema kwamba damshi dada kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba tunaomba kila siku umpe Aziz Ki penzi ili ashuke kiwango. Akaja akasema sawa, lakini mwambie bwana wako apeleke kwamba apeleke Pampers basi. Okay. Kwamba bwana anamwambia Hamisa amwambie Aziz Ki apeleke Pampers kwa Vanessa ambaye kajifungua na mtoto anadaiwa ni wa Aziz Ki. Huyu Huyu hapa mwingine akaja akasema mashallah. Mwingine akaja akasema nishapata mshono jamani. Huyu akaja akasema hata mimi ila bado shepu ndo naitafuta. Huyu akaja akasema pia kwamba weka hata magodoro. Anasema kwamba shepu isikufanye isikunyime kupendeza. Huyu akaja akasema imeisha hiyo. Huyu akaja akasema kwamba ila naona kama hiyo ya chini black imeharibu, au ni mimi tu mtazamo wangu nini? Yakaja akasema pia kwamba kama kuna namna hivi ila kapendeza. Kwa sababu kwamba hii nilionayo ya kurumangia nitapambana hadi nipendeze. Yakaja akasema kwamba bora yako aise, una kianzio. Yakaja akasema kwamba eti kianzio du, kwa sababu kwamba nenda na Charo bas, nenda na Charo besti. Kwa sababu kwamba kesho mapema yani nafungua nao dukani. Yakaja akasema limeisha hilo. Okay, so hapo watu wamependa nguo ya Hamisa Mobetto ambayo kaivaa. Yakaja akasema kwamba ukiishi na watu wenye hasadi waepuke, kaa nao mbali, alafu amani ndio kila kitu ujue. Huyu akaja akasema pia kwamba tuachie Aziz Ki wetu, unambemenda wewe. Huyu akaja akasema ulimzaa wewe. Yakaja akasema wamekubaliana hao. Kwa sababu kwamba yani jana mpaka huruma amuache tu kwa kweli. Yakaja akasema kabisa kwa sababu kwamba nimeipenda hii, kwa sababu kwamba kabemendwa na wewe. Haya bwana, watu wanasema Aziz Ki kapunguza kiwango, kapungua kiwango baada ya kuwa na date na Hamisa Mobetto. Yakaja akasema pia kwamba hata bado kwamba hata bado na mtakufa kwa uchungu, kwa sababu kwamba hakuna uchungu hapa, lazima muache, la sivyo tutampiga mawe. Yakaja kwamba baba mlevi mbwa, kwamba baba mlevi mbwa usemi wa kuachie, sijui maana gani huyu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.